Tunaingia sehemu ya saba ya stori yetu, Mfalme wa Kisiwa cha Tonipori. Tunaanza pale tulipoishia. Lakini kwa bahati mbaya Malkia Miren hakuwahi kumpenda yeye hata siku moja. Anakumbuka Mfalme Aren, baada ya Malkia Miren kurudi nchini kwao Tanzania, yeye alibaki peke yake bila kuwa na mke. Alibaki na mtoto wake mdogo Branka. Baada ya siku kadhaa kupita, wazee wa baraza waliweka kikao na kutaka kuzungumza na Mfalme Aren. Mfalme Aren alienda kuwasikiliza hoja yao. Wazee wa baraza walimwambia aoe haraka iwezekanavyo, kwa sababu mfalme haruhusiwi kukaa bila ya kuwa na mke. Mfalme Aren akawaelewa na kuanza kutafuta mke wa kuoa, na hapo ndio akakutana na Patricia, wakapendana na kuoana. Mfalme Aren anasema alimwelezea Malkia Patricia kila kitu kuhusu Malkia Miren, jinsi alivyompata na mpaka Malkia Miren kukataa kuendelea kuishi na yeye. Mwisho Mfalme Aren akamwomba Malkia Patricia amlee mtoto wake Branka vizuri sana, ampe upendo wa mama mzazi kabisa, ili Blanka asijihisi kakosa malezi ya mama yake. Malkia Patricia alikubali na kweli alimlea vizuri sana Branka, mpaka watu wasiojua kuhusu mama mzazi wa Branka walijua Malkia Patricia ndiyo mama mzazi wa binti Branka. Mfalme Aren anasema miaka ikapita, ila Malkia Patricia hakuwahi kushika ujauzito, na hapo ikabidi waende kwenye vipimo na majibu yakaja kuwa Malkia Patricia hakuwa na uwezo wa kushika ujauzito. Na hapo Mfalme Aren ndio akachukua maamuzi ya kuoa mke mwingine ili aweze kupata watoto. Katika uchaguzi wa Mfalme Aren, macho yake akatua kwa mwanadada Margaret. Akamuoa huyo, na baada ya hapo Malkia Margaret akabahatika kumzalia Mfalme Aren watoto wawili ambao wote ni wa kike, wa kwanza Susan na wa pili ni Sharon. Huo ndio ukawa mwisho wa mawazo yake Mfalme Aren. Alishusha pumzi baada ya kukumbuka maisha ya nyuma aliyoyapitia, yote yaliyopitia na mpaka sasa hivi kuwa huo ndio ukawa mwisho wa mawazo ya Mfalme Aren. Alishusha pumzi baada ya kukumbuka maisha ya nyuma yaliyopita, yote yaliyopitia na mpaka sasa hivi kuwa hapo, akajisemea Mfalme Aren bado anampenda sana Malkia Miren. Anatamani angepata nafasi nyingine ndani ya moyo wa Malkia Miren na waweze kuoana tena, waishi mke na mume. Alisimama Mfalme Aren na kusogea dirishani, akafungua pazia na kumuona Malkia Miren akiwa amekaa kwenye bustani ya maua na mabinti zake wawili, Bianca na Branka. Aliwaangalia kwa muda wote akawaona wana furaha sana. Alitoka chumbani kwake Mfalme Aren na kuelekea kule kwenye bustani ya maua. Alifika na kuwataka Bianca na Branka waondoke kwanza hapo, kwani yeye alikuwa na maongezi na Malkia Miren. Bianca na Branka wakafanya hivyo, na pale bustanini akabaki Malkia Miren na Mfalme Aren. Mfalme Aren akamwambia Malkia Miren anaomba warudiane, warudi kuwa mke na mume kama zamani, kwani yeye Mfalme Aren hakuwahi kuacha kumpenda Malkia Miren hata siku moja. Japo miaka mingi sana imepita, lakini bado upendo wake upo pale pale. Anampenda sana Malkia Miren. Malkia Miren akasema hayupo tayari kurudiana na Mfalme Aren na amekuja kisiwani Tonipori kwa ajili ya binti yake tu. Anahitaji kumchukua binti yake na hawezi kurudi nchini Tanzania. Mfalme Aren akamwambia Malkia Miren kuwa Bianca hataondoka kisiwani Tonipori kwa sababu yeye ndio aliyechaguliwa kuwa malkia wa kisiwa cha Tonipori. Malkia Miren alishtuka kwelikweli na kutoa macho huku anamwangalia Mfalme Aren na kumuuliza, kwa nini asiwe Branka? Kwa nini asiwe Susan? Kwa nini asiwe Sharon? Kwa nini awe Bianca? Aliuliza Malkia Miren kwa jazba sana. Mfalme Aren akajibu kwa utulivu sana, akamwambia kuwa amekuwa Bianca kwa sababu yeye ndio aliyechaguliwa na mizimu ya mababu waliopita. Malkia Miren hii ilimpiga usoni, akabaki anapumua kwa kasi sana huku anamwangalia Mfalme Aren kwa jicho la chuki. Siku iliyofuata Salama aliruhusiwa kutoka hospitali na kurudi nyumbani. Alienda kuchukuliwa na Bianca pamoja na Hans na wakarudi moja kwa moja mpaka kwenye kasri la mfalme. Salama akashangaa sana baada ya kufika kwenye kasri la Mfalme Aren. Bianca ikabidi amwelezee ukweli wa kila kitu kilivyotokea. Salama mwenyewe akashangaa sana kusikia hivyo. Mfalme Aren akamtaka Salama amwelezee kuhusu hao watu waliomteka na walimteka kwa lengo gani. Salama akaanza kuelezea. Alimwelezea Mfalme Aren kila kitu tangu yeye na wenzie kufika kisiwa cha Tonipori na kupata wenyeji wao, na mmoja wa wenyeji wao alikuwa anaitwa Aksam, na huyu alimuomba Salama wakale dina kwenye usiku ule aliopotea.
Anasema Salama walivyokuwa wapo huko kwenye dina waliweza kuvamiwa na wote wawili wakatekwa na kupelekwa mahali ambapo Salama hakuwa anapajua. Anasema Salama alipoteza fahamu. Baada ya kupata fahamu ndiyo akajikuta sehemu hiyo akiwa amekalishwa kwenye kiti huku kafungwa na kamba mikononi na miguuni, na hizo kamba zilikuwa zimezungushiwa kwenye kiti. Anasema Salama alikuwa yupo peke yake kwenye hicho chumba pamoja na wanaume wawili. Aksam hakumuona. Wale wanaume wawili walianza kuzungumza naye na walikuwa wanamtaka aseme ukweli, alikuwa na mahusiano gani na Aksam. Salama anasema aliwaambia kuwa Aksam alikuwa ni rafiki yake tu, ila wale wanaume hawakumwamini kwa jibu lake hilo, na hapo akaanza kumtesa huku akimtaka aseme ukweli. Anasema Salama aliteseka sana kwa kutakiwa kuongea ukweli ambao hata yeye mwenyewe alikuwa haujui. Aliendelea kusema kuwa Aksam alikuwa ni rafiki yake tu, ila bado hawakuwa wanamwamini na waliendelea kumwadhibu kisawasawa. Anasema Salama siku ya pili akiwa kachoka sana na akiwa anaendelea kupokea kipigo kutoka kwa wale wanaume, alikuja dada mmoja na kujitambulisha kwa jina la Nafia. Wale wakaka wakasema huyo ndio bosi wao na wakataka Salama aweze kumwambia ukweli kwa maswali atakayomuuliza. Anasema Salama Nafia akaanza kumwambia kuwa yeye ndio mke halali wa Aksam na huaga hapendi masiala na mume wake. Hivyo basi Salama alikuwa anatakiwa aseme ukweli kama alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mumewe ambaye ni Aksam. Salama anasema aliendelea kushikilia msimamo wake kuwa hana mahusiano ya kimapenzi na Aksam. Nafia akaona Salama anaongea uongo, hivyo akawaamuru watu wake waendelee kumpa mateso. Salama aliapa kuwa hakuwahi na mahusiano na Aksam, lakini Nafia hakutaka kumuelewa na watu wake wakazidi kumpa mateso. Na siku iliyofuata usiku akiwa akachoka sana, walimbeba kwenye gari huku akiwa wamemvalisha mfuko mweusi usoni. Wakatoka naye na kwenda kumtupa mahali. Hakujua ni sehemu gani alienda kutupwa, ila kumbe ilikuwa ni ile hoteli waliofikia akiwa na wenzie. Stori ile aliyoitoa Salama hakuwa anasikiliza Mfalme Aren peke yake, bali alikuwa na wazee wa baraza pamoja na Bianca na Hans. Na baada ya Salama kumaliza stori yake, Mfalme Aren akauliza, Nafia ni nani huyo binti? Mzee mmoja wa baraza akasema ni mtoto wa mfanyabiashara Hamdan. Mfalme Aren akauliza tena, Hamdani huyu mfalme Aren akauliza tena, Hamdani huyu mfanyabiashara ambaye anamiliki kampuni ya utalii? Akajibiwa ndiyo. Mfalme Aren akasema apewe taarifa Hamdan kuwa siku ya leo usiku aweze kufika kwenye kasri la mfalme, ana maongezi na yeye. Mlinzi mkuu wa mfalme akasema sawa, na kikao kikaisha. Huku kwenye kampuni ya utalii ambayo inamilikiwa na Mr. Hamdan, mfanyabiashara maarufu sana wa kisiwani Tonipori, Aksam akafika kwenye kampuni yao leo na wenzie walimpokea kwa furaha kubwa, kwani naye tangu Salama apotee hakuwa kaonekana mahali popote pale. Wenzie wakaanza kumuhadithia Aksam jinsi Bianca na Hansi walivyokuwa wanahangaika kumtafuta rafiki yao. Wenzie Aksam wakasema kuwa wao walijua tu kuwa mtu aliyemteka Salama ni Nafia, mke wa Aksam, ila sasa walishindwa kuwaambia ukweli Bianca na Hans kwa sababu Nafia ni mtu mkubwa sana katika kisiwa cha Tonipori na ana nguvu kubwa, hivyo hatakiwi kuchafuliwa jina lake. Aksam ambaye hakuwa na furaha hata kidogo akasema huyu mwanamke yeye ameshamchoka kwa mambo anayomfanyia. Anasema Aksam kwanza hakuwahi kumpenda Nafia. Alikubali kuwa naye kwenye mahusiano kwa ajili ya shida tu, ila sasa anachoka sana kwa tabia yake ya kumlinda kama mtoto mdogo. Akasema Aksam yeye amempenda sana Salama na anatamani kama angemuoa huyo. Anasema Aksam yupo tayari kuacha mali za mke wake, yupo tayari kuachishwa kazi, lakini anataka kumuoa Salama kwa sababu ni mwanamke aliyetokea kumpenda sana. Wenzie Aksam wakashangaa sana na kumuuliza yupo serious na hili analoliongea. Aksam akasema ndiyo, yupo serious. Wenzie wakamuuliza kwa hiyo yupo tayari kuacha maisha ya kitajiri kwa ajili ya mwanamke mwingine? Aksam akasema ndiyo, yupo tayari kuacha kila kitu cha Nafia ili mradi tu awe huru na maisha yake. Wenzie wakazidi kumshangaa sana na kumuona anapotea, ila Aksam akawaambia wasimshangae kwa sababu hawajui anayopitia. Ila Aksam akawaambia wasimshangae kwa sababu hawajui anayopitia, anayajua yeye mwenyewe.
Mr. Hamdan alikuwa kashapewa taarifa za kuhitajika kwenye kasri la Mfalme Aren usiku wa siku hii ya leo. Na muda huu ilikuwa ni usiku na Mr. Hamdan alikuwa yupo kwenye gari yake na dereva wake wanaelekea kwenye kasri la mfalme. Walifika wakakaribishwa vizuri sana. Mfalme Aren na Mr. Hamdan wakapata chakula cha usiku kwa pamoja. Na baada ya hapo walienda kwenye chumba cha mikutano na huko ndio mazungumzo yakaendelea. Mfalme Aren akamwelezea kila kitu Mr. Hamdan ambacho amekifanya binti yake na Afia. Mr. Hamdan alitahamaki sana baada ya kusikia unyama aliofanya mwanaye. Alimuomba msamaha Mfalme Aren kwa hichi alichokifanya binti yake, na pia akaahidi kumsema sana kwa hili alilolifanya.